Jubilee ndo mada ambayo tunaiangazia siku ya leo, haswa ndo taarifa ambayo inaendelea kufumuka baada ya kutimuliwa katika wadhifa wake wa naibu katibu mkuu kwenye chama cha Jubilee, Caleb Kositany. Kwa mara ya kwanza kabisa nazungumza na KTN News kwenye Leo Mashinani baada ya kutimuliwa. Na mheshimiwa, kabla ya kukuacha kwenda mapumzikoni ulikuwa umesema utakufa kikondoo hadi mahakamani, lakini kabla hapo kuna fununu kwamba kuna mkutano wa wangwana na wanaomuunga mkono naibu William Ruto wiki ijayo kukutana. Kama mkutano huu ni wa ukweli, mnakwenda kujadili nini? Labda kujitetea, kutafuta haki yenu, ama kuweka misingi thabiti? Kunani?
Sina habari yoyote kwamba kutakuwa na mkutano, na kama kutakuwa na mkutano tutawaeleza. Mkutano zetu huwa sio siri, tunaziweka wazi na huwa tunaita waandishi wa habari tuwaeleze kwamba tumejadiliana nini, lakini kwa sasa sina taarifa yoyote kwamba tutakuwa na mkutano.
Swafi. Kutimuliwa kwako kuna sheria kama nilivyokutajia awali kwamba ni kama msumari wa mwisho mwisho katika jeneza lile la wanaomuunga mkono na William Ruto. Nataka mbali na mkutano ambao umesema huufahamu, nataka nijue tunaangalia nini katika chama cha Jubilee kutoka kwako na wenzako waliotumuliwa na chama kizima cha wale ambao wako mrengo tofauti na wale wengine.
Well, tunaangalia chama ambaye imegeuka, walioiunda, walioipa support, walioipa nguvu hadi ikafikia mahali ipo ambapo sasa ni chama tawala. Sasa imegeuka kuanza kukula wale watoto wake na ikashika upinzani, ndio wakawa marafiki na wapinzani, kwa sababu sisi hukutana na wabunge wa upinzani bungeni na kwa shughuli za kujenga taifa, huwa wanatucheka, wanasema sisi tuko tu, lakini tunabomoa Jubilee ndio nyumba yetu iwe na nguvu. Lakini wale viongozi ambao wanafanya kazi na wao, sijui kwa nini hawaoni hilo, lakini ni sawa, kwa sababu ni hali ya siasa. Kila mtu ana namna yake ya uongozi. Rais Uhuru Kenyatta ameamua uongozi wake utakuwa huu wa mabavu, huu wa kuhangaisha ambao hawakubaliane naye, kwamba itakuwa ni ya kumsurutisha naibu wa rais wake ili kwa sababu labda hajapiga magoti ya kutosha ili ampe uzito katika uchaguzi wa 2022. Na niseme hivi Lofty, kwa sababu watu wengi huwa wanasumbuka, wanasema rais alisema kumi yangu, kumi ya Mheshimiwa naibu wa rais William Ruto. Mimi nimesema mara nyingi, sio lazima Rais Uhuru Kenyatta amuunge naibu wa rais mkono. Pili, sio lazima Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta asumbuke na yale maneno alitamka. Sisi ni watu wangwana, tunajua alitamka hiyo ilikuwa ni wakati wa kuomba kura, wakati wa kuomba kitu unaweza sema yoyote makamu.
Alitamka nini mheshimiwa, labda kwa ambao hawajui?
Alitamka kwamba yeye ataenda miaka 10 na William Ruto ataenda miaka 10, na akasema kwamba wale wengine wanataka basi wajipange baada ya William Ruto. Lakini nataka kumwambia rais isimsumbue hayo maneno, kwa sababu sisi hata hatukushikilia hiyo maneno, hatukufuatilia. Tulijua kwamba uamuzi wa nani atakuwa rais wa tano wa nchi wa Kenya iko na wananchi wa Kenya na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi ndio unatuona kanisani tukiomba Mwenyezi Mungu baraka zake, na tukizunguka taifa la Kenya tukiomba wananchi wa Kenya pia baraka zao ili William Ruto awe rais wa tano. So yale ningeshauri Mheshimiwa Rais kwa nidhamu kuu ni kwamba yeye, kwa wale walikutana juzi watu 7 pale Ikulu, waamue ni nani kati yao, kama wanaweza kukutana mmoja wao achaguliwe, basi na waende wamfanyie kampeni basi. Lakini sisi tuko na William Ruto, kufa dereva kufa makanga.
Mheshimiwa, naibu mwenyekiti wenu David Murathe alisema timu hii itafika Karen kwa naibu rais William Ruto. Hili haliwatii wasiwasi kama watu wake naibu rais?
Haitutii wasiwasi. Kwanza William Ruto sio kwanza ati akitumiliwa Karen hana pahali pa kwenda, hata lala barabarani, ako na nyumba yake pale pale Karen pia. Kwa hivyo hata timuliwa Karen, atatoka kwa nyumba hii aende kwa nyumba nyingine. Lakini nimwambie ni sheria lazima ifuatwe, na hakuna sheria ya kutimua naibu wa rais hadi walete ile motion ya impeachment katika bunge, na ili tujadiliane na tuone kama watakuwa na hiyo uwezo. Mimi nangojea sana, na niseme hivi, wasiogope vile waliogopa twende uchaguzi ya gavana wa Nairobi, walete bungeni hiyo mjadala ya impeachment.
Mtapambana nayo.
Tutapambana naye vilivyo.
Mheshimiwa, kuna haja gani kusalia katika nyumba ambayo unafukuzwa? Umeolewa lakini mume hakutaki tena, amekuonyesha ishara zote, talaka ya kwanza, ya pili, bado moja, ya tatu. Kwa nini msiondoke chamani Jubilee? Mnasubiri nini?
Wajua Lofty, tuko katika mchezo wa kisiasa, na ukiondoka watu wale hawatajua unyama yenye iko katika chama cha Jubilee, hawatajua madharau yenye iko katika chama cha Jubilee, hawatajua kutoelewa mambo mengi ambayo iko katika chama cha Jubilee.
Naam.
Ndio maana ninasema hata kuong'atuliwa ni sawa, lakini wafuate sheria ili watu wa Kenya wajue hii chama cha Jubilee inadhulumu watu, imeamua kwamba watatumia nguvu za kimabavu, nguvu za kiserikali, kwa sababu hiyo ndio wamebaki naye. Nguvu ya wananchi ishaondokea. Baraka za Mwenyezi Mungu kwa maoni yangu ishawaondokea. Yale wamebaki naye ni ile nguvu ambayo sisi tulichangia kwa kupiga kura na kwa kuunga mkono chama cha Jubilee ili waipate. Hiyo ndio wamegeusha, wanatugeukia sisi ili kutuangamiza, lakini sisi tutasema hatutakuwa wa kwanza kuangamizwa kisiasa, hatutakuwa wa mwisho, lakini lazima tuweke haya maneno wazi ndio Wakenya wajue. Kama ningejiuzulu sasa, kama ningejiuzulu kutoka Jubilee, tungejuaje kwamba wamevunja imekuwa ni chama ya kuvunja sheria, imekuwa ni chama ya kutopenda ukweli. Vile Kang'ata aliandika barua na akatimuliwa, hana makosa yoyote, hakuwa ameimba UDA ama chama nyingine yote, ni vile tu aliandika barua kusema ukweli. Chama chetu cha Jubilee watu hawangejua kwamba ni chama ambayo pia haitaki maneno ya ukweli, inataka mambo ya fitina na uongo na kupiga makofi tu kumfurahisha mkubwa.
Na mojawapo ilikuja kugundulika kwamba ule utafiti wa Kang'ata ulikuwa na hatihati, maana BBI ilipita kule alikosema itaanguka, lakini tuyache hayo. Mheshimiwa, swala hilo la BBI tu bado.
Hatutaachilia hiyo BBI Lofty, kwa sababu BBI ilipita ndio, na imepita katika kaunti nyingi, lakini ilipita kwa nini?
Naam.
Ilipita kwa sababu watu wameiunga mkono vilivyo, ama ilipita kwa sababu walipewa car grant? Lazima tuseme ukweli. Kama hawangekubali hiyo milioni, unajua haya car grant ya ma MCAs, na ni haki yao, walikuwa wapewe 2015, waliahidiwa 2016, waliahidiwa mwaka 2017, lakini ikabidi hapa hiharakishwe ili wapitishe BBI. Kwa hivyo pia MCAs watushukuru sisi ambayo tulikaa na msimamo kwamba kusema hii BBI haifai kwa sasa, ndio ikapata nguvu ambayo kuna watu wamekataa ama kuna watu wanaipinga kidogo hivi, ndio wakapata hizo milioni 2.
Naam.
Inafaa washukuru mremo wa Tangatanga.
Asante sana Mheshimiwa. Kuna minong'ono ya kisiasa na wachambuzi kwamba mnamfedhehesha kiongozi wenu Rais Uhuru Kenyatta kwa kwamba yeye anasukuma Jubilee, I mean BBI kuleta mabadiliko katika katiba, kwa maoni yake kwamba ilete heri kwa Wakenya, lakini nyie kutoka chama chake mnapinga. Ingekuwa wewe kiongozi kama huyo ungefanya nini? Je, unaona mnamfedhehesha kwa kumpinga hadharani?
Unajua Lofty, sisi ni viongozi na lazima heshima ni upande zote. Ujiheshimu pia utaheshimiwa. Sisi tukiwa wana Jubilee, rais hajawahi, na unisikize vizuri, hajawahi kutuita tukiwa wana Jubilee tujadiliane kwanza mambo ya handshake. Hatuelewi hii handshake ilitokana na nini. Pili, hajawahi kutuita mkutano atueleze kwamba nini imetokezea mpaka yeye mwenyewe ndio anaongoza mabadilisho ya katiba, katiba ambayo aliapa yeye mwenyewe kwamba atailinda, atahifadhi kwa vyovyote vile katiba la Jamhuri ya Kenya. Hajatuambia. Kwa hivyo tuunge mkono kwa nini na hatuielewi. Ndio maana tulisema tuendelee na mjadala. Sisi hatupingi BBI. Tulisema tuendelee na mjadala, na tukasema hata tukiendelea na mjadala tuangalie basi hali yetu ya uchumi. Tumeambiwa na IEBC, sio mimi Caleb nimetoa hizo hesabu, na IEBC kwamba takriban gharama ambayo itagharimu sisi kufanya mambo ya uamuzi ya kura ya uamuzi ni bilioni 14. Tumeambiwa tuko na deni imefika sasa trilioni 1 ambayo tunalipa sasa Uchina na nchi zingine. Tuko na changa la corona, madaktari zetu wako na shida. Lakini licha hayo yote tumesema umuhimu sio hata afya ya jamii, sio mambo ya kurekebisha katiba. Umuhimu ni kubadilisha katiba, na yanayotaka kubadilisha kwa uzito kweli kwa katiba, mambo mengi ambayo yameandikwa katika hii BBI ni mambo ambayo tayari yako katika sheria.
Naam.
Hakuna haja ya kubadilisha katiba ili tupate 35% kwa counties.
Naam. Naam.
Hakuna haja ya kubadilisha katiba ili tu nini, lakini kuna haja ya kubadilisha katiba ili tupate nyadhifa nyingi za zingine za uongozi ambayo itafaidi hawa viongozi wa kikabila, na hapo ndio tunasema lazima tukatae.
Na mheshimiwa, aha, na kwa wazi kabisa unaonyesha kwamba misimamo ni ile ile, hauko tayari kubadilisha misimamo ambayo inasemekana sio, hata kama watasema mmegeuka pweza, mnajikaranga na mikia yenu, lakini umesema kotini utakwenda kusuluhisha mizozo ya chama ili wajue kwamba unaijua sheria, au sio? Shukran.
Naam, hapo ndio tutaelekea.
Shukran sana Mheshimiwa Caleb Kositany, mbunge wa Soi, kwa kauli zako kufika katika taarifa za leo mashinani kwa mara ya kwanza kutoa misimamo yako kuhusiana na kutimuliwa katika wadhifa wake huu wa naibu katibu mkuu wa chama cha Jubilee.
Asante Lofty.
Na kwa misingi hiyo hiyo, moja kwa moja, hebu tupate kauli za wanathika kuhusiana na timua hii ya Jubilee.